Tutaonana. Japo na machozi haya yote kuna sababu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Anna Joram Bidaria, ni mkuu wa wilaya Ileje. Jana majira ya saa 1:30 tulipata taarifa ya ajali ya gari ya taasisi ya TANESCO ya wilaya Ileje. Gari hiyo ilikuwa imeenda vijijini ukanda wa Undali na mafundi wetu ambao walikuwa wanatekeleza mpango wa REA 2 mzunguko wa 3. Lakini bahati mbaya wakati wanarudi kutoka Ibaba kuja Ileje, waliofika maeneo ya Shuba, gari hiyo ilikosa breki na ikapinduka ikadumbukia kwenye mto Mwati. Na gari hilo mpaka sasa halijatolewa, lakini katika eneo lile la tukio kulikopo na watu zaidi ya 18, walikuwa wanaume 16 na wanawake wawili kwenye hiyo gari. Lakini mpaka ule muda baada ya kupata ile taarifa ilibidi tuwasiliane na watu wa Ibaba, kituo cha afya Ibaba, ambulance ilienda kuchukua wale majeruhi. Lakini kutokana na nature ya ile ajali, majeruhi wale walitangulia majeruhi 15, majeruhi watatu walibaki kwenye gari baada ya kubanwa sana na gari. Kwa hiyo kati ya 18 wamepoteza maisha vijana wawili. Hiyo ni wafanyakazi wa TANESCO, ni mafundi wetu ambao walikuwa wanatekeleza mpango wa REA vijijini. Kama mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hatua tulizochukua ni kwenda kwenye eneo la tukio. Tulifika kwenye eneo la tukio tukihangaikia na utaratibu wa kulinyanyua lile gari ili kuwatoa wale waliokuwa wamebanwa na gari. Lakini kwa bahati mbaya ile kreni ilishindwa kunyanyua gari, lakini tunawashukuru wananchi kwa msaada wao, tuliweza kukata ile milango ya gari na kuwatoa wale vijana wetu ambao walipoteza maisha. Lakini tulimtoa binti mmoja ambaye anaitwa Happy, lakini yeye alikuwa anapata majeraha makubwa sana kwenye nyonga na miguu baada ya kubanwa sehemu za kiuno. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea, majeruhi 11 wamesharuhusiwa, majeruhi watano tumewarifaa nani tumewapeleka kwenye hospitali ya Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi kulingana na aina ya majeraha waliopata. Lakini ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kauli yangu mimi kama serikali, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, vyombo hivi vya moto kulingana na nature yetu ya Ileje vinahitaji sana uangalifu. Ukiangalia pale ajali ilipotokea kuna mteremko mkubwa sana, na bahati mbaya dereva alikuwa yuko spidi, kwa hiyo asingeweza kucontrol gari mpaka ku control gari kuona namna ya kurescue ile ajali, na ukizingatia pale ambapo gari patia ajali ilikuwa kuna daraja mbele. Kwa hiyo wito wangu ni watu wanaotumia vyombo vya moto watumie vyombo vizuri na kwa utaratibu, lakini pia kuepuka vileo wakati wa kutekeleza majukumu na vyombo hivi vya moto.